Yaliyopita.
Tunabadilisha mazingira ya kupikia. Kila siku wao hamjui kupika chai.
Unajua kama mazingira yakiwa manani, unaona kitu kimeenda wrong, unaenda wrong.
Inawezekana ni chakula hakiwi kitamu kwa sababu tu ya mazingira. Hapa.
Weka, weka.
So.
Weka. Ah, basi kidogo bana. Unataka kuweka kitu kingi.
Tunasafishia utumbo.
Eh?
Mlifanya nini humu? Mmekuja kupikia chooni.
Sasa kumbe tupikie wapi?
Katika vitu vyote ambavyo mmeanza kuvifanya humu ndani vituko vyenu.
Eh.
Yaani hii ndo mmenikela wenyewe wenyewe kabisa.
Kumbe hii imetrend, hii namba moja.
Bosi,
Mnataka kuniua mimi?
Wewe ulisema yani mimi kila siku napika chai haina ladha, hainuki.
Eh.
Mnataka kuniua mimi?
Kama mngependa kupikia chooni, mngeenda chooni kwenu, sio chumbani kwetu sisi, mnaingia chooni kwetu sisi.
Wewe acha kutupigia kelele bana.
Wewe unipokea hivyo mimi wewe.
Na kufokea usitapike na mimi.
Nani anadeka?
Si huyo?
Mke wangu, hebu tulie basi. Unajua kabisa hali yako baby. Mke wangu, hebu baby.
Ah. Hivyo.
Mke wangu.
Wewe nani?
Mke wangu.
Ah. Wewe.
Mke wangu.
Nani? Ukaribia tata, okay? Asante sana. Sijawahi kuona jirani kama wewe. Yaani kupewa mchuzi wa kuku napo tu jamani. Yaani na iko tupu. Wewe nani? Wife. Yaani mimi napoongea na mtu napoita wife na maanisha kwamba nakuita wewe wife. Eh? Wewe. Wife.
Wewe vipi tena hilo bakuli?
Bakuli, kwani wewe umeona kitu gani?
Mwe. Nini hilo bakuli?
Alafu ujue naye sometimes usijue unajua mwanamke unajichomoa data sana wewe.
Huo mchuzi umetoa wapi?
Nimeomba.
Umeenda kuomba mchuzi. Mbona unanitia fedheha hapa?
Hata kuna tange ndembwe wewe shezi.
Sikiliza nikwambie Kuria. Hapa hauko mtaani, hauko uswahilini.
Wife alisema kwamba hajisikii kula matembele. Sasa wewe mtu ale matembele amekuwa mbuzi.
Unayaona mazingira. Hapa hatuombani hata chumvi. Imekuwaje? Umepata wapi ujasiri wa kwenda kuomba chumvi, kuomba mchuzi?
Wewe usinitolee macho kama jini wewe.
Ah, mbona unanitia fedheha humu? Kuria!
Ndio.
Kuria! Usinitie hasira mimi.
Nani anko?
Aibu gani hii?
Huyu kuku. Umeona sasa mimi nilivyomwona anamchinja nikasemaje kidogo utanipa tu mchuzi. Peke yake mchuzi basi.
Angalia bakuli lile. Kaenda kuomba mchuzi huku kwa majirani. Humu ndani mimi toka nimehamia sijai kuomba hata chumvi. Hatuombani chochote humu ndani. Wewe umepata wapi ujasiri wa kwenda kuomba mchuzi kwa jirani?
Acheni ubinafsi, nishakwambia tu kweli. Wewe na mume wako wa binafsi, huu ni tunaonyesha upendo mbavu.
Kule usituletee Uswahili, umesikia eh?
Uswahili gani wewe naye?
Ah!
Eh, baby.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyu.
Mwamba kapata chumvi.
Baby.
Mwamba huyu hapa.
Kitu hichi hapa.
Mwamba.
Huu hapa. Unasikia?
Yaani nyie wote akili zenu wote kama yai tu za kuzungusha zungusha tu.
Sasa brother, sikia, mtu kachinja kuku. Akaniambiaje ukiwa na shida njoo uchukue.
Wewe, wewe.
Nini? Kitu wewe rudisha mtu.
Sirudishi.
Nakwambia nitakugonga nini?
Nini?
Wewe.
Mimi bosi siwezi kula vitu vikavu
Wewe.
Babu wewe.
jamani.
Wewe.
Fedheha hapa.
Sasa kitu gani wewe utakuwa lete lete.
Si Uswahilini kwenu hapa? Eh?
Lete.
Wewe.
Unajua usilete. Unajua baby, unajua mimi sitaki ujinga na mtu.
Hapa kuko Uswahilini.
Eti umepambana kwenda kunitafutia mchuzi na umwaga.
Wewe mkaeni kimya hapo, mke wangu mwage tu.
Sasa tukae kimya. Wewe.
Nakolomewa dogo
Nasema tu ukweli, subutu kumwaga wa mchuzi haki ama tunagombana.
Utanifanya nini wewe?
Tunagombana mimi na wewe.
Wewe upige na mimi leo.
Na kutwanga.
Leo nina moto leo. Leo nina moto.
Mwanamke ananisontea kidole jamani.
Huna jeuri ya kunifanya chochote, mume wangu yuko hapa.
Unasemaje?
Fanya unachotaka kukifanya wewe.
Wewe Kuria. Mwaga ni muone anafanya kitu gani?
Mwaga wa mchuzi uje.
Na mwaga sio utanifanya.
Mwaga.
Nasemaje? Haki ya mama, mwaga mchuzi uje uone.
Na mwaga sio utanifanya.
Mwaga.
Nasemaje? Nikwambie tu ukweli. Mimi Mwaga wa mchuzi uje uone.
Na mwangu utanifanya nini wewe?
Mwaga mke hawezi kufanya chochote.
Wewe
Huwezi kunifanya chochote, mume wangu yupo leo. Hata naumwaga.
nita
Ah!
Haya, fanya unachotaka kufanya.
Fanya unachotaka kukifanya.
Oe.
Fanya unachotaka kukifanya.
Oya nini?
Haina shida.
Haya, kashamwaga sasa. Fanya unachotaka kufanya Mkuria.
Najua haiwezekani mtu kumnyanyasa mtu mpaka nje mpaka ndani.
Haina shida. Sio kwa tabia za kwenda kuomba kwa watu.
Wewe utanifanyaje?
Fanya chochote unachotaka kukifanya.
Haya, sogea kidogo.
We Kuria, we
Hata kama anafanya kazi kitu gani?
wewe.
Nini?
Usimguse mwanamke unajua.
Sasa bwana anamfanya hivi
Na umwaga mchuzi.
Kwa sababu mke wako ameshindwa kuelewa, yeye ndo ameajiriwa kufanya kazi hapa, sio wewe, lakini yeye
wife.
Baby, so amesema tupike roast.
sasa ndio umeenda kuomba kwa watu.
Yaani mmetutia aibu.
Wife. Wife.
Kakita wewe enda.
Ngoja. Achana mimi.
Wewe enda.
Ah. Kitu gani nini ujinga nini nyie? Humu ndani hamtokaa nyinyi. Alafu mke wako anaenda anamwaga mchuzi wa kuku. Yaani ni mara mia amwage mchuzi wa tembele kuliko kumwaga mchuzi wa kuku.
Hivi nyinyi mnafanya kazi wa design gani nyie?
Nasema tu kweli, mtakula jeuri yenu. Haki ya mama.
Na sisi tuje letu Mkuria.
Nasema tu kweli.
Hapa ni kwako.
Tutaona, nawaambia tu kweli.
Kwa hiyo sisi mnatuacha nje, nyinyi ndio nyumba mmeingia ndani, si ndio?
Nawaambieni hivi. Nakwambia tu kweli, nafunga mlango na leo hapa.
Funga nione mlango unafunga.
Tunaweza kwako.
Nafunga mlango.
Funga.
Sawa.
Wewe, hebu fungua mlango Kuria.
Fungua mlango. Fungua.
Mkuria fungua mlango.
Hawezi kuingia mtu hapa.
Mlango.
Mtakaa nje. Nasemaje? Mtakaa nje. Nasemaje? Mtakaa nje.